Na mtazamaji wa Sanga Media, tuko maeneo ya Kigogo Fresh. Nadhani zoezi letu lile ambalo makamanda kina Inspector Makele walikuwa wakitoa elimu, tumeenda kwenye makanisa, tumeenda kwenye misikiti na leo hii tupo katika soko la Kigogo Fresh. Lakini dhumuni lao lilikuwa ni lile, ni kuendelea kutoa elimu katika jamii husika, hususan katika mambo ya ukatili wa kijinsia. Lakini leo kama tumefika tamati, nikaona nisiweze pia nikamwacha aweze kuondoka hivi hivi, ili sasa tuweze kuzungumza, tujue je, kuna mpango gani kazi ambao mwingine anaweza kaja nao. Naamini kwamba mara nyingi vitu kama hivyo ambavyo vinafanyika vya kijamii kupata impact mara nyingi vinahitaji process. Je, kuna mfumo gani rafiki ambao ameweza kuandaa sasa ili kuweza kutuletea majibu kama kweli programu hii imeweza kuzaa matunda au la? Kiongozi, naomba nikupe muda wako, lakini pia uweze kutuambia kama labda kuna mpango kakati mwingine ambao unaweza kuja nao ili sasa tuweze kujua kama umeleta matunda au la.
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kama nilivyojitambulisha awali ndio polisi kata wao ambao nawajibika moja kwa moja katika eneo hili kuhakikisha kwamba wananchi wa eneo hili wanakuwa salama. Na katika kutekeleza mpango huu wa ushirikishaji wa jamii kwenye kutoa elimu, tumekuwa sasa kwa kipindi hiki sisi kama polisi tumewafuata moja kwa moja kwenye maeneo yao ya ibada, kwenye maeneo yao ya kufanya biashara, shuleni na kadhalika, ili tu kuwasambazia elimu ambayo kwa sasa hivi sasa tunasambaza ile elimu ya kupinga ukatili. Kwa hiyo mpango maalum ambao umepangwa na Jeshi la Polisi Tanzania makao makuu ni kuhakikisha tunapenya kila kona, kila kona ndani ya taifa hili, kuhakikisha kila mwananchi anatakiwa kujua kwamba swala la ukatili ni adui wa maendeleo, swala la ukatili ni jambo ambalo halitakiwi kabisa kuwepo. Kwa hiyo sisi kama vijana ambao tumepangwa huku chini kuhakikisha kwamba tunaifikisha ile elimu, ndio tumefanya hii kazi sasa, na naamini tunaendelea kuifanya ili tu wananchi waendelee. Na kama mnavyoona eneo kama hili la sokoni elimu imewafikia watu wengi. Mimi na imani wataenda kuwa mabalozi wa watu wengine na ukatili utaendelea, utakwenda kuisha kabisa.
Okay.
Yeah.
Sasa ndani ya sekunde kadhaa nataka sasa uweze kuambia wazazi au walezi ambao mara nyingi wanadili na watoto moja kwa moja huku chini, wape rai yako moja ili tuweze kujua namna gani waweza waende wakaishi katika mazingira safe na watoto wetu.
Mimi rai yangu kwanza ni waombe wananchi haswa eneo hili kwamba jeshi la polisi liko karibu nao, kwa hiyo wasiwaogope. Kwa mfano kama tulivyoenda pale kanisani, uliona kabisa wanasema maafande, mmekuja kufanya nini kanisani? Nyinyi na makanisa wapi na wapi? Umeona, mimi ikabidi niwaelimishe kwamba jamani, jeshi la polisi lipo karibu na nyinyi na jeshi la polisi lipo kwa ajili ya kutoa elimu na si kukimbizana kimbizana kama walivyokuwa wanazoea. Hapana, sisi tupo kwa ajili ya kutoa elimu ili mradi tu waelewe kwamba jeshi la polisi ni la kwao na lipo kwa ajili ya wananchi hawa. Sasa haiwezekani ifikie hatua kwamba raia akimwona polisi anamwogopa.
Okay. Okay.
Hicho kitu tunakipinga, tukitaki, ili mradi tu watu wawe salama. Sisi tunachotaka mwananchi awe anakimbilia polisi ili kwenda kueleza matatizo yake na iwe jeshi la polisi ndio msaada sasa, kwa sababu kwanza ndio katiba inaruhusu hivyo, sheria zinataka hivyo kwamba mwananchi polisi ndio iwe kimbilio lake kwa ajili ya kupata usalama wake. Sasa haiwezekani tuendeleze ile notion kwamba eti mwananchi awe ni adui wa polisi. Hicho kitu tunakipinga kabisa, hatukitaki.
Okay.
Yeah.
Unahisi sasa labda nini kifanyike kwa wazazi ili sasa ukatili wa kijinsia uweze kupungua kwa kasi?
Wananchi haswa wazazi kwanza wawe karibu sana na jamii, wawe karibu na jeshi lao la polisi, washirikiane kwa maana ile falsafa ya polisi jamii waikumbatie, elimu iwaingie, ili sasa wawe msaada kwa watoto wao na familia na jamii kwa ujumla, kwa sababu sisi kazi yetu kubwa kuwapa elimu. Sasa wao wakijitenga wakiwa mbali, maana yake hiyo elimu haitowafikia. Kwa mfano kama hapa sasa hivi unavyoona kuna mwingine yeye anakuwa hajui sisi tunafanya nini, lakini tunajaribu kuwavuta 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 ili tu sasa waelewe kwamba sisi kumbe kazi yetu ni hii. Na ukishapata elimu, binadamu siku zote anatakiwa kubadilika kichwani, wala sio kitu kingine. Ukibadilika kichwani, ukielewa kwamba kumbe ukatili ni jambo ambalo hata Mwenyezi Mungu amefanyaje, amelipinga, lakini sheria za nchi kama ulivyoona pia pale jana kanisani na misikitini tumewaeleza, tumewaambia vifungu na nini kwamba ukatili hata Mungu kauelezea kwamba sio kitu kizuri, hakitakiwi. Umeona? Lakini pia makanisani tumewaambia kwamba ukatili sio kitu kizuri na vifungu tumewapa. Sasa kwa kupitia mikakati hii, mimi na imani jamii itaendelea kubadilika taratibu taratibu, na mwisho wa siku taifa letu litaendelea kuimarika zaidi kwenye ulinzi na usalama.
Okay.
Asante.
Na mtazamaji wa Sanga Media, huu ni Inspector Makele, yeye ndo polisi kata maeneo yote ya huku, lakini leo hii aliweza kufika maeneo ya Kigogo kuweza kutamatisha zoezi letu hili la leo, hususan kwa ajili ya kutoa elimu kwa wazazi na jamii husika ukatili wa kijinsia. Bado tuko maeneo ya Kigogo Fresh, tutazidi kuzungumza na wadau mbalimbali ambao wamejitokeza katika mahali hapa tuweze kujua sasa namna walivyoweza kupokea elimu hii ambayo imetolewa na makamanda mbalimbali ambao wametoka katika mikoa mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania. Usiondoke, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kuweza kupata matukio yetu mbalimbali. Shukrani sana.